Wazazi kwa kawaida katika jamii za Kiafrika wanapenda mno watoto wao wafanye kile tu ambacho ni cha ndoto za wazazi wenyewe. Sio ajabu ukaona ama kusikia mzazi anampangia mtoto wake awe nani baada ya masomo yake. Na ndoto za wazazi wengi ni kuona watoto wao wanafanya kazi maofisini, wakiwamo madaktari, wahandisi, waalimu na taaluma nyingine ambazo zinaonekana zina umaarufu na sifa kubwa. Suala la michezo kwa wazazi walio wengi wanaona ni kupoteza njia kwa watoto wao. Kwa ufupi, hawapendi kitu kama hicho kitokee kwa watoto, na hata wanaona mifano mingi lukuki ya wachezaji waliofanikiwa kimaisha. Hebu chukulia kwa mfano wachezaji kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar Jr, Kylian Mbappe, Sadio Mane na wengine wengi tu ambao ukiweza wanasifiwa sana kwa mapesa tele ya uhakika. Hata hivyo, imekuwa tofauti sana kwa wazazi, akiwamo baba Seif Mpanda, baba wa Seif Mpanda ambaye baada ya kugundua kipaji cha mtoto wao katika soka akiwa na umri mdogo kabisa, wakaamua mtoto huyu aishi kwenye ndoto yake, wakampeleka katika maeneo tofauti yaliyoendelea kisoka duniani. Azam TV tulipata fursa ya kuzungumza na mtoto Baraka pamoja na wazazi wake wakiwa katika viwanja vya Bunge pale Dodoma.
Nilisafiri nilienda yaani kule Netherlands na Netherlands, Spain na Norway, Sweden, Denmark nilienda nilivyokuwa na miaka 4. Mpaka sasa hivi napenda kucheza mpira. Nilivyoenda Ajax nilionyesha uwezo wangu, nilipewa tuzo zangu Skill of the Week na yani MVP. Na July 5th nimebakia na siku moja kuondoka, naenda Netherlands.
Cha kwanza kabisa ni wewe mzazi kwanza kumsapoti mtoto. Hiyo pekee ni juhudi, kumsapoti mtoto kwa 100%, kukubali kwamba mtoto wangu ana kipaji, kwa sababu kuwa na kipaji tu haitoshi, lazima umsapoti, kwa maana kwamba aende katika ile misingi inayotakiwa, afanye mazoezi, afanye kila kitu, aweze kwenda kucheza mpira na aweze kusoma.